Imeandikwa semaji.
Mmeniingilia kwenye video yangu.
Semaji. Semaji.
Mliona mashine hiyo?
Kwani usiandike jina lako semaji?
Ahmed Ally, semaji la CAF.
Ah,
Msinipangie jezi yangu, jezi nzuri kwa nini?
Watu wanasema wasemaji wako wengi.
Wengine ni wasemaji, visemaji.
Ila wewe
Ni semaji.
unaikazia semaji.
Ni semaji. Kuna kwenye nomino iko pana. Kuna nomino ya sifa, kuna nomino ya kujieleza, kuna nomino, ziko nomino nyingi.
Nomino ya kujieleza hiyo semaji.
Ehe. Sasa nomino yangu mimi ya semaji ni nomino ya sifa.
Nomino ya sifa na unazo, umebarikiwa.
Nazo baba. Alhamdulillah.
Alafu semaji, hizi za blue zinaondoka kweli kweli.
Mashallah.
Sasa ondoka, zimeisha.
Kama Man City alafu watu wanasema
Mungu. Zimeisha, zimeisha.
Hazipo.
Zimeisha. Hii jezi ya blue, siku tunafanya maandalizi ya kupiga picha, mimi nilivyoiona tu jezi ya blue nikasema hii jezi haitakaa muda mrefu sokoni. Yes, ni jezi ambayo jicho langu la kitaalam liniambia kwamba itapendwa na itawahi kuisha kwa sababu ya uzuri wake, lakini upya wake. Hatujawahi kuwa na jezi ya rangi kama hii. Tumewahi kuwa na blue kadhaa, lakini hatujawahi kuwa na light blue ama blue bahari. Kwa hiyo kitu kipya maana yake kina wa attract watu zaidi. Kwa hiyo nilijua na imeonekana hivyo. Imeingia sokoni na muda mfupi imefanya vizuri sokoni, na bila shaka sijui kama Sanda ataleta nyingine, lakini as we speak sokoni tayari zimekwisha.
maisha watu
Ya.
Na kuna huu mjadala wa jezi kutoka nje ya rangi asili za klabu, wanasema kwamba Simba tangu lini bwana ikawa na light blue?
wameanza
Wengine wanasema bwana upande wa pili kule rangi pia sio asili, yani mnaama.
Tuna jezi. Huo mjadala sisi hautuhusu. Ni wale ambao wanataka kubalance shobo ndio wanatuingiza kwenye huo mjadala.
wanakubalance
Yes. Sisi tuna jezi nyekundu ambayo ni jezi yetu ya ugenini. Ni jezi yetu ya nyumbani na ndio jezi mama. Alafu tuna jezi nyeupe kwa ajili ya away. Kama unavyoona boli hili hapa. Tuna nyekundu hii hapa na nyeupe. Sasa kwenye third kit ndio unaweza ukaweka jezi ya rangi yeyote. Kwa hiyo tulikuwa na kijivu, tumekuwa na blue, sasa tumekuwa na light blue. Yes, kwa hiyo sisi hatuhusiki kabisa kwa sababu bado tumeishi kwenye misingi na rangi yetu kama ni nyekundu inabaki kuwa nyekundu ile ile. Hatubadiliki kwenda damu ya mzee, hatubadiliki kwenda sijui nyekundu mpauko wala maroon, inabaki kuwa nyekundu ile ile kavu. Kama hii hapa, hii ndio rangi yetu Simba Sports Club. Nyekundu inabaki kuwa hivi na nyeupe inabaki kuwa, wala hatuichakachui. Ila kwenye third kit hapo tunakuwa tunabadilika badilika kutokana na utaalamu wa kit supplier Sandaland the only one.
Wale wanaobadilika,
Sijui mimi nazungumzia Simba Sports, chama kubwa, taifa kubwa. Naam.
Wameanza kuzilinganisha nani ametoa uzi mkali semaji.
Malinganisho mema yanafanyika sokoni. Unafanya kitu gani sokoni ndo the big deal. Sisi hatufanyi mashindano ya urembo kwamba wewe umevaa vizuri, umependeza na kitu kama hicho. Sisi tunaangalia sokoni tumefanya kitu gani. Tumeingiza jezi sokoni saa 4, hivi sasa zimeisha. Kwa hiyo tunaangalia hapo nani ameokota kitu gani kwenye soko.
Ni sold out mpaka sasa hivi.
Ni ubaya ubwela. Na hapo ni soko la Dar es Salaam pekee.
aliyechelewa hana lake,
Bado hatujaingia mikoani huko. Watu wa mikoani wanalia. Watu wameniagiza bana, sema aje kisha unakuja na jezi.
Nani analia semaji?
Otherwise acha kichwa chako Dar es Salaam ama uje na jezi.
ndio walivyokuambia.
Semaji, watu sasa wakaenda mbali zaidi wakisema Simba kwa nini hata wachezaji wasizitambulishe kwanza kabla ya wale mamodels?
Msitupangie, msitupangie. Hii ni timu yetu, hii ni jezi yetu.
Watu wana focus na yule modo.
Tunaweza tukakuvisha wewe Latifa Mpenja TV ukatangaza, tukakuvisha wewe Jackie Ayoma TV, nani sijui unaitwaga nani, Zaya Ayoma TV ukata.
Jaki tena. Zai.
Yaani sisi tunaamua nani tumvishe. Kuna wakati mbona mpaka Chiko anakuaga modo.
Ah, semaji.
Semaji hata amekuwa surprise na yule modo yule.
Sasa hizo ni shida zao na tamaa zao.
Kwani mpira huu usemaji ni wa nini?
Mpira wetu.
Unaenda moja.
Semaji.
Aje kwa mara ya kwanza kuona nao.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani kuona mpira.
Au ndio ulikuwa unataka utuonyeshe rangi asilia.
Si mnaona Mbeti huyu?
Ala.
Tajiri yetu.
Unajua rangi asilia.
Labda nataka utuonyeshe kwamba sio tu Petra Fernandez.
Na namna ya kushiriki. Ukitaka kupata maisha mazuri. Si mnaona mimi nina maisha mazuri. Ni
Discover.
Discover.
Mbeti hiyo.
Kabisa.
Acheni kuhoji nyinyi.
Jiungeni MBet mpate maisha mazuri. Na nawaambia.
Vitu vimo mguuni.
Mimi ndo mtaalamu mwenyewe.
Mapambo au ni ndani?
Nakwambia mapambo anasubiri.
Anasubiri benchi. Maandalizi kuelekea Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Pamba. Mwanzoni tulipata taarifa kwamba huenda mchezo ukaahirishwa, lakini baadaye
Tunakwenda wewe maswali yako marefu sana. Mimi unapoanza tu kuuliza na kuanisha leo nataka
ushaelewa.
Alafu semaji lao anasema mtaheshimiana.
mimi hatuwezi kuheshimiana na Pamba wewe.
Semaji, wewe una jicho la tatu au sikio la tatu?
Oxford. Tunakwenda kwenye mechi ngumu. Ni lazima kila mtu akatambua hilo. Haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo ya ligi kuu. Na inapofikia mechi ya 11, maana yake tayari mtu ameshacheza mechi 10 huko. Kwa hiyo kama alikuwa dhaifu ameshajipata pata na sasa ameanza kuimarika. Of course pasina shaka Pamba alianza vibaya, alianza kwa mpepesuko mkali, akawa anafungwa na kutoa sare na vitu kama hivyo. Lakini mechi yake kabla ya mechi ya Simba amepata ushindi, na ule ushindi aliopata ndio unaostua zaidi, kwa sababu amepata ushindi dhidi ya timu ngumu ya Fountain Gate. Kwa hiyo unapata taswira ya kwamba Pamba alianza kujipata na ameanza kujipata. Na kitendo cha yeye kushinda mechi yake kabla ya kukutana na Simba, maana yake tayari wameshaipata ile confidence, maana yake tayari wameshaonja raha ya ushindi. Kwa hiyo anataka kuendeleza ushindi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu sana, lakini yote kwa yote sisi ni Simba Sports Club ambaye msimu huu tumejidhatiti kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao tunacheza, na tuna imani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata ushindi. Haitakuwa rahisi, ni lazima wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa na wana Simba kwa ujumla tujipange, tujidhatiti na tujiimarishe, ndio tutaweza kupata ushindi na matokeo mazuri. Lazima tusimame kama wana Simba kuonesha ukubwa wetu ili tuweze kupata ushindi. Kama ambavyo nilieleza ya kwamba ushindi katika mchezo huu una maana kubwa mbili. Kwanza ni mwendelezo chanya wa matokeo mazuri wa Simba Sports yetu, lakini ni ushindi ambao utakwenda kutupa confidence kwa mashabiki na confidence kwa wachezaji ya kwamba sasa chama limeimarika, tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama inatokea kwa bahati mbaya unapata sare ama unapoteza dhidi ya Pamba, maana yake ni kwamba watu wanakuwa demoralized.
Hebu lainisha.
English hiyo tena ya ndani.
Rudia tena. Oxford imeanza.
Watu wanakuwa demoralized. Yes. Kuona sasa inakuwaje tena tumemshindwa Pamba, tutamweza Bravos. Lakini ukishinda maana yake ni kwamba confidence inakuwa ya hali ya juu, unakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho ukiwa na confidence. A, umeshinda; pili, unaongoza ligi, maana yake mnakwenda kumfanya vibaya tu Bravos. Mnyama anachukua alama 3 katika mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho.
Na ile kusema tunaheshimiana kwamba hamuwezi kuheshimiana na Pamba.
No, hatuwezi kuheshimiana na Pamba kwa sababu Pamba ni timu ndogo mno, ndogo. Ni kongwe, kwa sababu ni mwenzetu ambaye tulianza naye maisha huko miaka ya 60 60.
Na mkamwacha.
Akafeli maisha katikati hapo, kafeli sana, akaanguka, akajipata, akaanguka, akajipata, akajikosea na hatimaye amekuja amepanda ligi. Kwa hatuwezi kuheshimiana na Pamba. Yeye Pamba kama anataka kuheshimiana atafute wakina nani sijui, wakina Geita Gold, sijui wakina Mshikamano FC, wakina Tabora, very good example.
Mshikamano.
Yes, hao ndio watu ambao wanaweza akatafuta heshimana nao. Kwa sisi Simba Sports Club it's another level, hatuwezi kuheshimiana na mtoto.
Semaji, Pamba kwa mara ya kwanza wametoka nje ya mkoa wao wa Mwanza, wameweka kambi mkoani Shinyanga, lakini pia katika maneno ambayo wanazungumza ni kwamba wameahidiwa zaidi ya shilingi milioni 40 kama bonus wakimfunga mnyama, na meneja wao anasema kwamba mnaweza mkawa wa kwanza na mkafungwa vile vile. Pengine kauli kama hizi unazichukulia
Sasa milioni 40 si bonus ya Ladack Chasambi hiyo?
vipi?
Eh.
Ya kutoka kwenda Morogoro.
Sasa wewe timu
Kwenye mchezo mmoja
nzima mnaahidiwa milioni 40 alafu mnataka kufia uwanjani. Kama wana shida na milioni 40 tumwambie Ladack Chasambi watumie kwenye Tigo Pesa.
Hata wewe unaweza kuwapa, eh?
bonus yake,
Eh?
Hata wewe peke yako unaweza kutoa.
bonus
Yes, bonus yake tu mechi moja milioni 40 anawarushia
kikosi kizima cha Pamba
Pamba wote wasipate tabu.
hadi staff.
Wacheze kwa uwezo wao, wacheze kwa uwezo wao. Hii ni mechi yenye tension kubwa sana. Ni Na mimi niseme nitoe tahadhari moja. Pamba wana chama ndo naingia kumbe. Leo kwa mara ya kwanza
Umewahi.
Umewahi kabla ya timu
nimeitangulia timu kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kusafiri.
ya kwanza. Tuupigie makofi.
Jamani.
Nipigeni makofi.
Hongera semaji.
Na nimekuja nakimbia vibaya mno nikijua nimechelewa, huwezi amini.
Acha basi.
Hey!
Discover alikuwa speed.
Kwa mara ya kwanza nimeitangulia timu.
Umewawahi.
Bane, ni mabadiliko makubwa.
Umeimprove vibaya vibaya.
Vibaya vibaya mno.
Basi semaji
Yaani
Semaji basi ngoja tukuage sisi tuwawahi.
Unatamani?
natamani nigeuke, niondoke yani.
Urudi meneja aanze kukushtua.
Sababu sija
Semaji, ngoja sisi tuende kule.
mmemaliza maswali.
Ngoja tukamnyonywe na Fadlu.
Kila la heri.
Mmemaliza maswali.
Tukamuulize pia na cha
Swala moja la msingi ningependa kusisitiza. Tunacheza mchezo wa tarehe 22, lakini tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 27. Pamba waje wacheze mpira. Na waje wacheze mpira kwa kiwango chao. Wasije kucheza mpira kwa maelekezo ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu. Hatutakubaliana nalo hata kidogo. Na nichukue nafasi hii kuwaomba waamuzi wasitupendelee, lakini wajitahidi kuwa fair enough kwa mchezaji ambaye ataonekana kucheza rafu za makusudi kwa ajili ya kumuumiza mchezaji wa Simba ili ashindwe kucheza mechi ya kombe la shirikisho, huyo mchezaji ahukumiwe kulingana na sheria za mpira wa miguu. Kumeshatokea, usio na wasiwasi, bado hawajavuka, utawawahi tu. Hili ni tangazo muhimu mno.
Muhimu mno.
Narudia tena, wachezaji wa Pamba waje tucheze boli, waje tucheze mpira, kila mmoja acheze kwa ubora na uwezo wake. Wasije kucheza kana kwamba wametumwa, wasije kucheza mpira wa hovyo ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu washindwe kutumikia timu katika mechi ya kimataifa. Na waamuzi tunawaomba wawe macho, wawaangalie wale wote wenye nia ovu. Wapo wachezaji ambao wamekuwa na nia ovu na wanacheza vibaya na hatimaye wanatuumizia wachezaji wetu na kuwaharibia kabisa keria yao. Bado hatujasahau kesi ya Moses Phiri, inatuuma mpaka leo. Wamemharibia kabisa kijana future yake. Sasa tungeomba tahadhari ichukuliwe na vijana wa Pamba waje wacheze mpira.